Hizi hapa ni habari ya kimataifa. Asante sana kwa KCB Bank. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametia saini ya mswada unaowaruhusu wakopeshaji kutumia vifaa vya nyumbani ili tu kujipatia mikopo. Na takriban watu 22 wamefariki baada tu ya ukuta kuangukia wakati wa harusi katika moja ya wilaya ya jimbo la kaskazini mwa Rajasthan. Maelezo zaidi Asia Matona.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametia saini muswada unaoruhusu wakopeshaji kutumia vifaa vya nyumbani, mimea na mifugo ili kujipatia mikopo. Sheria hiyo kwa jina la Movable Property Security Act 2017 inatoa fursa kwa kuanzishwa kwa sajili kwa mali hiyo ambazo benki zinaweza kutumia kuthibitisha umiliki wa dhamana yake. Sheria hiyo mpya inalenga kuwasaidia wateja wa benki wasio na magari ama hata ardhi kupata mkopo. Nchini India, takriban watu 22 wamefariki baada ya ukuta kuangukia wakati wa harusi wilaya moja ya jimbo la Rajasthan kaskazini mwa nchi hiyo. Wageni hao walikuwa wamejikinga na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kabla ukuta huo kuangukia. Watu wengine 26 wamejeruhiwa katika ajali hiyo ya Bharatpur, 15 kati yao wakiwa na majeraha mabaya. Ukuta huo ulianguka kutokana na kimbunga, kulingana na afisa wa polisi Anil Tank aliyenukuliwa akisema. Na wanachama wa chama cha Democratic nchini Marekani wametaka uchunguzi huru baada ya Rais Donald Trump kumfuta kazi mkuu wa shirika la FBI James Comey kufuatia mapendekezo ya kaimu mwanasheria mkuu Rod Rosenstein. Kamati ya masuala ya ujasusi ya baraza la Seneti imemuita mshauri wa zamani wa masuala ya usalama wa taifa katika utawala wa Trump, Michael Flynn, kuwasilisha nyaraka zinazohusiana na uchunguzi wa tume hiyo katika suala la Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Seneta kutoka chama cha Democrat Chuck ametoa wito wa kuteuliwa mwendesha mashtaka maalum kuangalia suala hilo.